Ni siku nyingine tunakutana tena ndani ya MK Media TZ. Karibu sana mtazamaji, tupate kukiangalia kile ambacho nakuwa nimekuandalia kwa siku husika. Mimi ni Isaya Mwan. Subscribe YouTube channel yetu MK Media TZ basi uweze kuwa karibu zaidi una matukio ambayo tunakuwa tunakusogezea hapo karibu. Pia tufollow katika mitandao ya kijamii, Facebook tutapatikana kama MK Media TZ. Vile vile Instagram tunapatikana kama MK Media TZ. Utatupata na tutakuwa karibu zaidi na utakipata kile ambacho tunakusogezea, bila shaka utanufaika nacho. Leo tuko nchini Italia kumwangalia mwamba wa soka ndani ya Italy, lakini akikipiga katika klabu ya Lazio. Huyu si mwingine ni Ciro Immobile. Naweza kusema kwamba Ciro Immobile anavyomnyima pumzi Cristiano Ronaldo wa Juventus. Tunaambiwa kwamba pale Serie A makipa wanapoiona jezi nambari 17 kwenye kikosi cha Lazio huwa wanaanza kusali, yaani kila mmoja anasali sala yake mara tu mwenye jezi hiyo anapoingia uwanjani. Nyavu huwa zinajua muda wa mateso ya Golgotha umewadia, na hata gloves za magolikipa wa timu pinzani huanza kufanya maombolezo. Namwongelea kiumbe ambaye anaichezea timu ya Lazio, kiumbe ambaye baada ya maji ya ubatizo kugusa kichwa chake akaitwa Ciro Immobile. Hivi karibuni Ciro Immobile amepiga hat-trick dhidi ya Sampdoria pale Lazio waliposhinda magoli 5-1. Ciro yupo kwenye kiwango bora kabisa msimu huu na nadhani anamnyima usingizi Cristiano Ronaldo mwenye ndoto za kuchukua kiatu pale Serie A baada ya kufanya hivyo England pamoja na kule Spain. Bahati mbaya yeye ni shujaa asiyeimbwa. Waandishi wenye mioyo inayoshare DNA na shetani wanaamini kwamba kuipa utukufu miguu ya Immobile ni sawa na kuukosea nidhamu muda. Hawana habari naye, hawapo sahihi. Wanaitenda dhambi ambayo kesho itawakosesha tiketi ya kupita mlango wa pepo. Baada ya hat-trick dhidi ya Sampdoria, amefikisha magoli 23 pale Serie A. Ni katika mechi 19 tu, goli nyingi kuliko mtu yoyote katika ligi tano bora barani Ulaya. Kwa pale Serie A, wanaomfukuza kwa karibu zaidi ni Cristiano Ronaldo wa Juventus mwenye magoli 16. Wakati huo huo, Romelu Lukaku wa Inter Milan yeye akiwa na magoli 14. Ciro Immobile amemzidi idadi ya magoli 6 Cristiano Ronaldo. Wakati huo huo akimzidi idadi ya magoli 9 Romelu Lukaku wa Inter Milan. Ronaldo na Lukaku wanaweza kumfikia mwamba huyu, lakini ni kama wataungana na kufanya maombi ya siri ili tu Immobile apate majeraha yatakayomweka nje msimu mzima, yaani akose mechi 19 zilizobaki. Mwanaume Ciro Immobile Februari 20 alifanya birthday ya kutimiza miaka 30 tangu alipozaliwa kwenye mji ambao ni paradiso ya watukufu, mji inapopatikana ikulu ya mabosi wa mafia, mji ambao cocaine na heroin zinauzwa kiholela tu kama sigara za sports kwenye vioski vya Manzese. Na uongelea mji wa Napoli pale nchini Italia, ndipo alipozaliwa mwamba huyu Ciro Immobile. Huu ukatili anaozitendea nyavu za Serie A msimu huu ni mdogo sana kulinganisha na matukio yanayotendeka kwenye mji kitovu chake kilipofikiwa. Kwa wale wasiojua, Ciro Immobile alilelewa kwenye akademi ya Juventus mnamo mwaka 2009 hadi mwaka wa 2012 alipandishwa katika timu ya Juventus ya wakubwa, lakini alifanikiwa kuichezea Juventus mechi tatu tu. Baada ya hapo akaanza maisha ya kuzurura timu tofauti duniani kwa mkopo. Sababu ya kutolewa kwa mkopo mara nyingi duniani ni nini? Naweza kusema kwamba sababu ni nyepesi kuliko tishu tunayoitumia kujifutia mdomo harusini pale tunapomaliza kuikatili na kuitafuna minofu ya kuku. Miguu ya Ciro ilikuwa haijaiva kimbinu. Hakukuwa na miujiza ya kuogopesha magolikipa chini ya nyayo za miguu anayoimiliki. Jezi ya Juventus ilikuwa nzito kuliko mifupa inayounda uti wa mgongo wake. Na hii ndiyo sababu ya kutolewa kwa mkopo mara nyingi timu tofauti. Mwaka 2013 Ciro Immobile alikuwa Genoa.
Mwaka wa 2014 alikuwa ndani ya miamba ya Torino pale pale nchini Italy, na mwaka wa 2015 alihama ligi na kuelekea kunako Bundesliga ndani ya miamba ya Borussia Dortmund, huku mwaka wa 2016 akihama kunako Bundesliga na kuhamia Spanish La Liga katika miamba ya Sevilla. Hapa alicheza nusu msimu tu, akaenda tena kwa mkopo mwingine kunako miamba ya Italy Torino. Baada ya hapo Lazio wakamnunua jumla. Ameichezea Lazio mechi 124 na amefungia magoli 90 ikiwemo hat-trick dhidi ya Sampdoria. Huu msimu huyu mwamba yuko moto kwelikweli, na nafikiri Waitaliano wengi hawataki kabisa kuona Cristiano Ronaldo anaondoka Serie A na rekodi ya ufungaji bora kwenye ligi yao. Maana msimu uliopita mfungaji bora wa Serie A alikuwa ni Babu Quagliarella. Alichukua ufungaji bora akiwa na jezi ya Sampdoria, huku hati yake ya kusafiria ikimuonesha na umri wa miaka 36. Baada ya msimu huu ubora kuipigia filimbi ya offside miguu ya Babu Quagliarella, ameibuka kiumbe mwingine Serie A, kiumbe ambaye licha ya ubora wake kwenye ligi yenye Cristiano Ronaldo, Alexis Sanchez, Romelu Lukaku, lakini bado kalamu za waandishi wa habari hazitaki urafiki naye. Ciro yupo kwenye kiwango safi msimu huu, na nafikiri kuna maombi ya siri huwa yanafanyika pale Vatican, maombi maalum ya kuiombea miguu yake isipate hitilafu, ili tu akibakisha kiatu cha ufungaji bora kwenye ardhi ya Italy. Mtazamaji wa MK Media TZ, huyo ndio mwamba wa Italy, mwamba wa Lazio, Ciro Immobile, akiwa na umri wa miaka 30 mpaka sasa, lakini bado mpira unatii kile ambacho miguu yake inataka kukifanya. Hii sio ajabu kwa Waitaliano. Tumeweza kushuhudia Waitaliano wengi sana pale umri unapowatupa mikono, basi utamu ndani ya miguu yao ndipo huonekana. Unamkumbuka mwamba Andrea Pirlo ndani ya Juventus. Mwamba huyu aliiacha Serie A akiwa bado na utamu wake na kutimkia katika ligi kuu ya soka nchini Marekani. Gianluigi Buffon, huyu ni golikipa wa sasa wa Juventus. Huyu ni mkongwe lakini bado anaonekana anaendelea kucheza soka na haijulikani atastaafu lini. Unamkumbuka striker mrefu pale nchini Italy? Huyu si mwingine ni Luca Toni. Mwamba huyu pia alistaafu na utamu wake. Wataliano wengi wapo tofauti na baadhi ya Wabrazili ambao wao hustaafu soka wakiwa na miaka 30 tu, na huyu ndiyo Ciro Immobile. Ukipenda unaweza kumuita mwamba wa Italy, mwamba wa Lazio. Subscribe YouTube channel yetu MK Media TZ, lakini pia tufollow kunako mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama MK Media TZ, vile vile Facebook tunapatikana kama MK Media TZ. Ulikuwa nami Isaya Mwani, chao.